Lillahi. Mwanamume alilia sana, kalia sana, akiangalia zama za sasa. Wapo wanawake wanaojua daraja la waume, wapo wanawake wanaojua heshima yetu, thamani yetu wanaijua. Wako wapi wanawake kama hawa? Mwanamume alilia. Wanawake mliokuwepo zama za sasa hamjui daraja na heshima ya mume. Sana sana mkijitahidi, umemuudhi mume, mume anakuambia hapo umenikera, utajitahidi unaanza kutupa, mwanangu ya kwanza nisamehe, A B nisamehe, mwisho kwani wewe ufanyagi makosa? Yaani ndo analepo hapo, ndo anaomba msamaha. Ukijichanganya hujamsamehe, anavuta shuka yake analala. Hana habari kwamba akifa usiku anakufa hali ya kuwa hajaridhiwa na nani? Na Allah. Hana habari. Je, wanawake mnajua daraja letu? Mara ngapi mnatuudhi? Wewe binti unamuudhi mumeo, mume kila akikukanya utaki kutambua. Mwanamke mwenzenu anaweka miguu. Ndio nyinyi leo mnalalamika, siku hizi kuna wanaume, siku hizi kuna wanaume. Na sisi tunasema siku hizi hamna wanawake, mpo micharuko. Mwanamke mwema ndio starehe ya dunia, wanawake micharuko ndio maangamizi ya dunia. Dada yangu, wewe starehe ya dunia ama mcharuko wa dunia? Dada yangu nasema na wewe, yani mwadharau ni wako wewe. Hebu jitathmini. Naam, wanaume, wanaume, haya ndio mazingira. Yule bwana alilia kwa sababu ndivyo hivyo, hakuna wanawake. Jamani, kwa kusema mwanamke anatakiwa amtii mumewe. Leo tatizo kubwa katika majumba Waislamu, badala ya wanaume kutawala majumba, leo wanawake wanatutawala. Na ndio maana wanawake wamekosa adabu. Wale wanaume wengi hatuna sauti ya kuamrisha wake wavae hijabu, hatuna sauti ya kuamrisha wake waende darasa, hatuna sauti ya kuamrisha wanawake wasali sala tano. Ni wanaume wangapi leo mnasali wake zenu hawasali? Mwanamke uliolewa ndoa ya Kiislamu, mumeo mwema, mumeo anasali, mstaarabu, kila akikuamrisha hijabu utaki wewe, kila akikuamrisha swala utaki, kila akikuamrisha uende darasa utaki, lakini mikutano mingine kielele unaenda, ila kwenye dini uendi. Eti sauti za kukuita kwenye ushenzi unazisikia, lakini sauti ya kumtii mume uisikii. Inna lillahi. Wanaume tunafanya juhudi gani dini ipate heshima yake? Tunafanya juhudi gani dini ipate heshima? Hakuna taasisi ambayo ikitulia dunia imetulia, lakini taasisi hiyo ikipuuzwa dunia nayo haina maana, haina maana. Hata sisi wacha Mungu hatuponi. Wewe ona, tukisali sala tano umekamilisha, mkeo anakwenda uchi, kusali kwako hakuna maana. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni maadui, watakushtaki siku ya Kiyama, utaangamia. Hebu yanki angalia, unapiga ibada kweli kweli, ushaacha ujinga wa zamani. Zamani historia yako unaijua ilivyokuwa na mabonde na mashimo, ulizini sana na watoto ulizaa hapa na pale, uligomboa kama ulioweka rehani, lakini ikafika mara ukasema godi inatosha, nimesalimu amri. Leo una mwaka wangapi unasali? Mbona mkeo asali? Mbona mkeo hana hijabu? Anakula riziki unayotafuta wewe, wewe ndio unamhudumia. Unahudumiaje tariku swala kwenye nyumba? Ndio nyinyi wanawake, kila nasaa mnaopewa mtaki, mkija kupigwa chini mkiachwa, mna tabia kulalamika, siku hizi kuna wanaume hata sio waoaji. Kumbe nenda katangaze, mimi nimeshindwa maisha ya dini, mimi kafiri. Kasemeni ukweli. Hamsemi ukweli. Baba wanasema ukweli, hawasemi ukweli? Hawasemi ukweli. Mamana, wallahi swala la mwanamume kutiwa, ijue nafasi yako. Wewe ni wali, wewe ni qawamun, wewe ni msimamizi. Usikubali unyang'anywe madaraka. Jamani, mwanamke akikunyang'anya madaraka, ile unaanza maisha anakucheki namna nani, your administration style, system yako ya utawala, hujalijali dini, umsimamii, yani upo upo tu. Sasa wanasema if you lose a target you become a target. Ukipoteza shabaha utafanywa wewe kuwa nini? Kuwa shabaha. Kwa hiyo kwa kuwa nyumba dini haina ukafiri utaingia. Kwa hiyo nyumba hizo utakuta zinapiga miziki, nyumba hizo Qur'ani hamna, wanaume wanabakia wanasali sala tano, lakini wake zao wanakwenda uchi. Hivi kweli wewe mwanamume umeoa mke unamwamrisha hijabu anakwenda uchi? Jiongeze, huyo mwanamke anaziniwa. Ule mwili wake ni mali ya wewe, wewe ndio una haki ya kuona anakwenda uchi. Maana yake anawaanikia wengine wasipate tabu kumtongoza. Yupo sokoni anaziniwa, anaona akivaa maguo hawatamuona haraka, hawatamtongoza, anaamua kukaa uchi ili anawaanikia wamuanue. Wanaume tuko wapi? Tuko wapi tuliopewa mamlaka ya uchunga? Mungu katuteua tuwe wasimamizi. Leo mbona tunasimamiwa?
Mungu ametuteua tuwe wachunga, mbona leo uchunga tumepokonywa? Wanawake wasikii, tuko wapi wanaume? Tunafanya juhudi gani turudishe heshima hii? Ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, wallahi kama tukikubali staili ya maisha hii, kusali kwetu hakuna maana na tunakwenda kuangamia siku ya Kiyama. Kwa hiyo hebu masikio yetu, mbali ya kuwa tunasikiliza sana mambo ya mipira, mambo ya kipumbavu, hebu tusikie maneno haya ya Mungu. Wasmau wa atiu, sikilizeni maneno ya Mungu mpate kutekeleza. Ninyi ni marehemu watarajiwa, andaeni majawabu kwa Mungu. Maisha yetu, hebu tuendeni pamoja. Inna salati, tuendeni pamoja. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa ma lillahi. Tunalijua hilo tamko eh? Vipi sasa maisha yetu yapo kwa ajili ya dini? Vipi ibada zetu wanawake wanakwenda uchi majumbani? Tumevuta bange, tumekosa kujua nafasi yetu mabwana. Kwa hiyo haki yetu ya kwanza kwa wanawake ni utii. Kila mwanamume anayesikia sauti hii, hakikisha mwanamke akunyang'anye mamlaka. Na ili uweze kuwa na nyumba yenye utii, inatakiwa urudi katika Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Lazima ibua msingi wa wema na utiifu, ndio mwanamke atavaa hijabu. Dini ikikosekana, mke atakwenda uchi, hawezi kukutii wewe kwa sababu hajui thamani. Hebu tujipange, tuendeshe semina ili wanawake wajue tatizo. Wanawake wanaolewa hawajasomeshwa, wajue thamani ya nini, ya mume. Nani wa kulaumiwa? Wanaume. Nani wa kulaumiwa? Ni sisi wanaume. Jamii ya Kiislamu, maimamu, tubebe ajenda, tu program semina za ndoa ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu, waitendee haki dini. Tubebe ajenda ya dini mabwana, tuibebe dini, tusibebe ubabaishaji mabwana. Haki yetu ya kwanza naomba niifunge hapo na kwenda haki ya ngapi jamani? Haki yetu ya pili, ziko tano tu inshallah, tuseme inshallah. Haki yetu ya pili, wanawake wanatakiwa watufurahishe. Hadithi kama mlivyosikia imesema ad-dunya mata'u wa khairu mataiha almar'atu salihah. Dunia ni starehe. Tamu ya starehe ya dunia ni kumpata mke mwema. Ni katika mazingira ya kawaida sisi wanaume tunakumbana na changamoto mbalimbali za utafutaji katika maisha, tunakumbana na changamoto za kufanya harakati za kidawa, tunaudhiwa, tunakasirishwa, tunatamani tunaporudi nyumbani tukute wanawake watakaotupoza, tukute wanawake watakaotupa maneno mazuri, au mnasemaje mabwana? Sasa mfano mzuri, historia nzuri ambayo inanoga na ni mfano wa kuigwa ni historia ya mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Bi Khadija radhiallahu anha. Huyu ni mwanamke wa kuigwa, ni mwanamke wa mfano. Namna gani Bi Khadija analifiti goli? Bi Khadija anathibitisha yeye ni mwanamke kikweli. Rejeeni katika historia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Bi Khadija akiwa na miaka 20 na ngapi? Na 5. Bi Khadija akiwa na miaka mingapi? 40. Okay, tu kwamba mume alikuwa na miaka michache, mume ana miaka, mke ana miaka mingi, mume ana miaka michache. Mungu anaanza kumpa mke mtume wake aanze kupata utulivu. Mungu akiwa anajua mbele ya safari mtume atapewa silaha ya kuanza kuusimamisha Uislamu. Anahitajia lazima apate daktari wa akili, apate mtu wa kumtuliza. Hapa amepewa mke mtu mzima, hakupewa mke ni jamani mtoto. Lipo darasa la kuzingatia. Hebu masikio yetu yasikie maneno ya Mungu, tusifanye hatuna hamu. Hapa tunaona mwaka wa 40 anakwenda kule pangoni, lakini wakati anakwenda mtu mzima dawa, akawa anapeleka masurufu, anapeleka chakula, wala hakulalamika, inakuwaje umenioa karibuni, kila siku pangoni, maisha ya hata siyawezi, swaga swaga nyingi hakuna. Anapeleka, anarudi yule mama safi smart, mtu mzima dawa. Kwa hiyo siku hiyo sasa, baada ya kutokana na Jibril alipoambiwa iqra, soma, akasema sijui kusoma. Tunaambiwa alipewa purukushani kidogo ya kubanwabanwa, ndipo alipotoka anarudi nyumbani anatetemeka, anamwambia mke wangu, mke wangu, hakika leo nimetokea huenda na pepo. Anatetemeka. Bi Khadija anamwangalia hapa sasa, mwanamke ndo anacheza nafasi yake. Ambia atulia mume wangu, Allah aweze kukuacha udhurike, wewe ni mwema, unawasaidia wenye dhiki. Haji mtu nyumbani kwetu akaomba sadaka akaondoka mikono mitupu. Umkarimu kwa wageni, majirani, Allah hawezi kukuacha.
Hiyo naomba mume wangu, yani uwe na matumaini, Mungu akuachi haswa. Haya maneno haya hivi, ule wasiwasi, msongo ule wa mawazo uliokuwa nao mume, kwa maneno haya umeshuka hujashuka? Sisi wanaume tunahitaji, tunaporudi majumbani, tumetoka sehemu za utafutaji, tunakutana changamoto za kudhulumiwa. Unaweza ukanunua mzigo unauza ngoma mpaka jioni hujapata hela, au mnasemaje? Michongo unafunga breki mpaka zinajamu, mpaka unachanganyikiwa. Sasa unaporudi nyumbani umkute mke acheze nafasi yake, yani akupe utulivu wa nini jamani? Wa akili. Akili itulizwe. Angalia mwanamke mwingine anamwambia mume wake, mume wangu amerudi, mume baada ya kumpokea, ambia mume wangu, naona unawaza sana, usijali baby, naona unawaza sana kuhusu pesa. Unajua mume wangu, pesa inaweza ikanunua kitanda lakini hainunui usingizi. Pesa inaweza ikanunua kitabu lakini hainunui elimu. Najua mume wangu watu wanasifia sana kila kitu, pesa pesa pesa. Mume wangu sio kila kitu, usijali. Pesa inaweza ikanunua chupa za damu, mgonjwa ajaziwe, lakini kama kaandikiwa kufa anakufa. Kwa hiyo pesa hainunui uhai, au mnasemaje? Pesa inanunua uhai? Pesa mume wangu, kama heshima yako umeivuruga, pesa haiwezi kanunua nini? Heshima. Ile inaweza kanunua cheo, lakini hainunui heshima. Lakini kubwa kuliko yote mume wangu, pesa ina uwezo wa kununua ngono, lakini hainunui mapenzi. Nyinyi mnasemaje? Kwani kila anayeziniwa mwanamke mapenzi au anatafuta hela? Hela. Kwa hiyo haya maneno mwanamke anatakiwa atulie. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na msongo anakutuliza mwanangu, unatulia kwanza, yale maneno mazuri yanatangulia. Na ndio tumezoea sisi wanaume kimaumbile, inatakiwa tupate wanawake watakao tujua sisi watuweze kutuliwaza. Na ndio ikaja katika Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Mungu anasema na katika ishara, alama zinazomtambulisha ni kule kuwaumbeni katika jinsia mbili, akawafanya wanawake wawe wadau wa kuwatulizeni nyie wanaume. Wanawake wanatakiwa mtutulize nyie wanawake, mtutulize sisi akili na mtutulize mwili. Hapa utulivu unakuja kwa maana pana, utulivu wa mwili na nini jamani? Na akili. Tendo la ndoa linatuliza mwili na nini? Na akili. Maneno mazuri yanatuliza nini? Akili. 70% ya msisimko wa mwanamume katika mapenzi unategemea utulivu wa nini? Wa akili. Mwili ni 30%. Kwa hiyo hizi dawa zote zinazouzwa, nyinyi wenzangu mnauza madawa, msinichukie. Kitaalam ninyi mnashughulikia 30%, wakati 70% za hamasa ya tendo la ndoa kwa mwanadamu zinatokana na nini jamani? Na akili. Akili ikivurugwa, hata ule midawa, koki midawa, oga mingine chamba, hamna kitu. Na ndio maana wahadhiri wengi misikitini wakipita wao ni kuuza nini jamani? Madawa. Tuna nyinyi ndio maweza mnayopenda. Inawezekana msikiti koki pale mbili hamna mchangia mtoi, lakini mkija kuuziwa madawa nyati wani kiki. Kuna moja jana nimesikia inaitwa kingamuzi, yani nakamata kweli kweli. Mnakula yale hamna cha kungamua chochote pale pale chali. Kumbe bado hamjapata shule, hamjajua tatizo lenu, kwa nini hamna nguvu za kiume. Yani funguke nsifunguke? Habari ndio hiyo. Wauza dawa safi wanatibia asilimia, wana sehemu yao, lakini pia watu wanatakiwa watibiwe nini jamani? Akili. Hii mada hii nitaileta siku nyingine, tuseme inshallah. Nitakuja na tiba ya nini jamani? Dalili 8 za magonjwa ya akili zinavyowafanya wanaume wanakosa stimu. Chezea wewe, yani hapo utoki. Naam, tuendelee. La ilaha illallah. Ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu, mwanamke anatakiwa sasa anapoolewa aje kutufurahisha. Msikizeni mwanamke, starehe ya dunia, amefika katika ndoa. Ile siku anaolewa, mume anahadithia bwana mmoja Sharhil Qadhi anamhadithia Shaabiyu namna anavyofurahia maisha ya ndoa, kisa kitamu sana. Sharhil Qadhi anamwambia Shaabiyu, wallahi ile siku nilipooa, walipoondoka watu nikaingia ndani kwenda kumwangalia mke wangu. Nilipomwangalia macho yangu yakastaajabu uzuri wa yule mke, ni mzuri kupita maelezo. Sikuamini. Pale pale fasta nikamwelekea Allah, nikasali rakaa ngapi? Mbili. Wakati ninatoa salamu, mke naye anatoa salamu. Uzuri umenichanganya na dini hiyo inanichanganya, nilikushaje?
Baada ya hapo ndipo nilipomchukua mjumbe nikamtuma kuelekea kwake. Mjumbe yani mkono kwenda kumpapasa, nimeeleweka lugha hiyo. Nikamtuma mjumbe, nenda peleka salamu kwamba nataka nije, anza we mjumbe. Mjumbe akaenda akapokelewa mikono miwili. Ndipo mke akasema, ewe mume wangu, mjumbe uliyemtuma nimemuona, amempokea kwa adabu, anamkumbatia yule mjumbe. Mume wangu, naomba niseme. Naam, mume wangu, mimi ni mwanamke mgeni kwa kwanza. Akamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaka msaada na namtakia rehma na amani mtume na watu wa nyumbani kwake. Mume wangu, mimi ni mwanamke mgeni kwenye ndoa, lakini mume wangu, mimi ni mwanamke mgeni kwako, sijui tabia yako. Ningependa yale unayoyapenda unaambie nini nikufanyie, na yale usiyoyapenda naomba unaambie ili nisiyafanye, nahofia kukuudhi. Wewe ndio bosi wangu, mume wangu. Mume wangu, naamini huko ulikotoka kulikuwa na wanawake wengi, lakini hukuwaona, na mimi nilikotoka kulikuwa na wanaume wengi hawakuniona. Bila shaka Mungu amepitisha kadari mimi na wewe tuwe mke na nani na mume. Mume wangu, anaongea mjumbe, mkumbatia. Tambua Mungu amekumilikisha mke. Mungu huyo huyo anakuhusia, kaa naye mke kwa wema, ikibidi kuachana uachane naye kwa wema, mume wangu. Sasa mjumbe nimemkaribisha, namuomba mjumbe sasa mwambie anachokitaka kwamba amepewa, ameshamilikishwa, karibu. Mnasemaje mabwana? Wewe ushawahi kufanywa hivyo?